Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Mukhtarul Ahadithi An-Nabawiyya. Tulishia katika hadithi ya 300. Biaunillahi subhanahu wa ta'ala, tutaanza na hadithi hii hadi pale tutakapokomea. Hadithi ya 300, mtunzi wetu anasema inna Allaha ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yuayyida hadha ad-din, haipi nguvu kwa hii dini, haiungi mkono kwa hii dini, birrajuli fajiri, kutokana na mtu ambaye mwenye sifa ya uovu. Kwa hiyo mtu muovu, kwa uovu wa mtu basi dini yake haina nafasi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira. Hadithi hii ni sahihun. 301, innal ardha, hakika ardhi, latunadi, itanadi, itapiga ukelele kwa kuita, kulla yaumin, katika kila siku, 70 mara, mara 70. Ya ibni Adama, ewe mtoto wa Adam, ewe mwanadamu, kuluu, kuleni, ma shi'itum, vile mvitakavyo, washtahaitum, na vile mnavyovitamani. Fawallah, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la akulanna, nitawakula, luhumakum, nyama zenu, wajuludakum, na ngozi zenu. Rawahu al-Hakim an Thu'ban. Hadithi hii hukumu yake ni dhaif, japo maana yake ni sahihi kwamba mwanadamu anapokufa basi ardhi itamtafuna ngozi yake na mwili wake na nyama zake. Kwa hiyo maana kwamba mwanadamu akifa ataoza. 302, innal hayaa, hakika haya, innal hayaa, hakika haya au aibu, wal imanu, na imani, qurina jami'an, vinaambatana viwili hivyo pamoja, imani pamoja na aibu au haya. Fa idha rufi'a ahaduhuma, basi pindi kitakapoondoshwa kimoja katika viwili hivyo, rufi'a akhar, basi huondoka kingine. Mtu akiondosha haya au aibu, basi imani yake pia naye inaondoka, na akiondosha imani, basi pia aibu inaondoka pia. Na hadithi hii inaungana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akiwa haoni haya basi afanye analolitaka, bimaana kwamba haya ni sehemu ya imani. Na hadithi hii ni sahihun, rawahu al-Hakim an Ibn Umara. Hadithi ya 303, inna dina yusra, hakika dini ni nyepesi.
Walan yushadda, na wala hakuitilia mkazo dini ahadun yoyote, illa isipokuwa ghalabahu, humshinda. Yoyote mwenye kutilia mkazo katika dini basi hiyo dini lazima itamshinda. Fashaddidu, basi mshikamane. Waqaribu, na pia karibiane, mpendane. Wa abshiru, pia wabashirieni, wabashirieni mazuri ya peponi. Wastainu, na pia mtakiane msaada. Bilghadri au bilghadwati, katika wakati wa asubuhi. Warauhati, na wakati wa jioni. Wa shay'in minad dulji au duljati, na sehemu ambayo inayotokana na mwisho wa usiku. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imam Bukhari, ni sahihu. Hadithi ya 304 anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kataba alhasanati, ameandika mema, wa sayiati, na pia akaandika maovu. Thumma bayyana dhalika, kisha kabainisha kati ya hayo mawili. Faman, basi mtu ambaye hamma bihasanatin, alikusudia kufanya jema, falam ya'malha, na wala hakulitenda hilo jema, katabaha Allahu lahu, umwandikia Mwenyezi Mungu kwake yeye, indahu, kwa kule kukusudia kwake, hasanata, jema, kamila, umwandikia jema kamili. Fa in huwa hamma biha, basi akiwa yeye amekusudia kwa huo wema, faamilaha, akalifanya hilo jema, katabaha Allahu indahu, basi umwandikia Mwenyezi Mungu mbele yake kwa huko kufanya wema, asharata hasanatin, mema 10, ila 700, mpaka mema 700, dhifin ila adhaafi, zaidi na zaidi, akthara na zaidi. Waman hamma bisayiatin, na yote mwenye kukusudia kufanya baya ovu, falam ya'malha, na wala hakulifanya ile ovu, katabaha Allahu indahu, atamwandikia Mwenyezi Mungu mbele zake, hasanatan kamila, jema zuri, muda ambapo amekusudia ovu kisha akaacha. Na hapa kuacha kwake sio kwa sababu ya madhara, ameacha kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio atahesabika kwamba ana malipo. Lakini eti anaacha pombe kwa sababu pombe ina madhara, kuozesha maini, si mafigo, hapo hataandikiwa jema. Bali mwenye kuacha kwa kuogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwandikia hasatan kamil, jema kamili. Fa in huwa hamma biha, basi akiwa yeye amekusudia juu ya kufanya uovu, faamilaha, akaufanya huo uovu, ilo baya, katabaha Allahu, basi atamwandikia Mwenyezi Mungu uovu wake, alaihi, juu yake, sayiatan wahida, ovu moja. Tazama faida ambayo anazopata Muislamu. Akhrajahu Muslim wal Bukhari, amepokea Muslim na Imam Bukhari. Hadithi hii ni sahihu. Hadithi ya 305, inna rajula, hakika mtu, la yuhramu rizqa, hakika mwanadamu hunyimwa riziki bidhambi yusibuhu, kwa dhambi ambaye imemkuta kwake yeye. La yuraddu qadara, na wala hairejeshi kadari, illa duau, isipokuwa kwa dua. Wala yazidu Na wala hakuna kinachozidisha fil umri, katika umri, illa albirru, isipokuwa kwa kutenda wema. Kwa hiyo hapo tunahimizwa juu ya kuonesha kwamba madhambi huondosha riziki, na pia hakuna kadari yenye kuondosha isipokuwa kwa dua. Na umri mrefu ni ule ambao mtu anaishi katika taa ya kufanya mema. Rawahu Ibnu Hibban an Thauban. Hadithi hii qala ba'dhuhum almuhaddithin hasanun, wengine wanasema hadithi ni hasan, wa qala ba'dhuhum dhaifun, wallahu a'lam. Hadithi ya 306 nasema inna rizqa, hakika rizqi, inna rizqa, hakika rizqi, la yatlubu alabda, humtafuta mja, akthara, zaidi, mimma yatlubuhu ajluhu, kuliko mimma, kuliko yatlubuhu, kile kinachomtafuta yeye, ajaluhu, muda wake wa kuishi duniani. Bimaana riziki inamtafuta zaidi kuliko kufa kwake. Rawahu at-Tabarani an Abi Darda, hadithi ni hasan. Hadithi ya 307, inna saadata, hakika furaha, utukufu, kulla saadati, katika kila utukufu, tulu umri, ni kule kurefuka kwa umri wa mja, fi taati llah, muda ambapo umri huu anatumia katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Khatib an Abdullah, hadithi hii ni dhaifun. Hadithi ya 308, innal mayyita, hakika maiti, yuudhihi, anaudhiwa, fi qabrihi, katika kaburi lake, makana, muda ambapo alikuwa huyu maiti, yuudhihi fi baitihi, akiwakera, akiwaudhi watu nyumbani kwake. Kwa hiyo tujikinge na kuwaudhi watu wetu wa karibu, hakika tutaudhiwa na sisi katika makaburi yetu. Hadithi ni dhaifun, rawahu ad-Dailami. Hadithi 309, innal mayyita, hakika maiti, la yu'adhibu bibukai ahli alayhi, hakika maiti la yu'adhibu, huadhibiwa, bibukai ahlihi, kwa kulia watu wake, alayhi, juu yake. Hapo kusudiwa kulia kule kwa kuombeleza, taishi vipi bila wewe, umeondoka, kadha wa kadha. 310, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, kukusanyika umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman, siku 40, nutfa, huwa tone la manii, thumma, kisha, yakunu alaka, anakuwa pande la damu, dhalika, muda siku 40, thumma yakunu mudgha, kisha anakuwa pande la nyama, mithlu dhalika, mfano siku 40, thumma yab'athu Allahu alayhi, kisha tamtuma Mwenyezi Mungu juu yake, malakan, malaika, wa ya'muru, na atamwamrisha, wa ya'maru, na atamwamrisha, bi arba'i kalimatin, maneno manne, wa yuqalu lahu, na atasema kumwambia yeye, uktub, andika, hamaluhu, matendo yake, uktub amaluhu, aandike matendo yake, wa rizqahu, na riziki yake, wa ajalahu, na muda wake wa kuishi duniani, saqiyun au saidun, mwema au mwovu. Thumma yunfakhu fihi rauhu, kisha atampulizia kwa kiumbe hicho roho. Fa inna rajula, basi hakika mtu, minkum, miongoni mwenu, la ya'mal bi'amali ahli janna, hatenda matendo ya watu wa peponi, hata mpaka huwa ma yakunu bainahu, kile kilichokuwa kati yake yeye, wa bainaha, na kati ya pepo, illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi kitabu, basi pakamtangulia juu yake kitabu. Fayamalu bi'amali ahli nnar, Akayatenda matendo ya watu wa motoni, fayadkhulu nara, basi ataingia motoni, basi ataingia moto. Wa inna rajula, hakika mtu, ya'malu bi'amali ahli nnar, akayatenda au anayatenda matendo ya motoni, ya watu wa motoni, hata ma yakunu bainahu, mpaka yanakuwa, mpaka panakuwa kati yake yeye na kati ya huo moto, illa dhira'un, isipokuwa dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi kitabu, kikamtangulia juu yake kitabu. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, akayatenda matendo ya watu peponi. Fayadkhulu aljannata, basi ataingia peponi. Hadithi hii ni sahihu. Na hapo hutazamwa nukta za mwisho, maana yake ni kwamba mtu hutazamwa mwisho wake atakufa vipi. Kwa hiyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Na nukta ya kwanza imezungumzia kuumbwa kwa mwanadamu kwa ujumla. Hadithi inayofuata 311, inna shaitana, hakika shaitani, qala, atasema, qala, amesema, wa izatika, na nguvu zako ewe Mwenyezi Mungu, wa izatika, na utukufu wako, ya Rabbi, ewe Mola, la abrah, sitomwacha hata kidogo, sitompa nafasi, ughwi ibadak, nitawapoteza waja wako, ma, muda ambapo, damat arwahahum, zinadumu roho zao, fi ajsamihi, fi ajsadihim, katika miili yao. Faqala rabb, atasema Mwenyezi Mungu, wa izzati, na utukufu wangu, wa jalali, wa izzati, kwa nguvu zangu, wa jalali, na utukufu wangu, la azalu aghfiruhu lahum, sitoacha kuwa ni mwenye kuwasamehe wao, ma, muda ambapo, istaghfiruni, wananitaka msamaha kwangu. Hadithi hii ni sahihun, rawahu Ahmad an Abi Sa'id. Kwa hiyo tunaona faida ambayo ya kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapomkosea. Hadithi ya 312, inna salihina, hakika watu wema, yushaddadu alaihim, hupitia shida juu yao. Wa innahu, na hakika huyu muumini, la yusibu, wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yusibu mu'minan, hapatwi muumini, nakbatun, uchungu, min shaukatin, ambao unatokana na kimwiba, unaotokana na mwiba, fama fauqaha, na kile kilichokuwa uchungu zaidi ya huo mwiba, illa khuttati anhu biha khati'atu, isipokuwa hufutiwa kutokana na uchungu huo nini? Madhambi. Kwa hiyo muumini anapopitia mateso na tabu, basi ni sehemu ya kuondoshewa kwake adhabu, kuondoshewa dhambi. Warufia lahu biha, na atanyanyuliwa kwake yeye kutokana na uchungu huo na tabu hizo daraja. Hadithi hii ni sahihun, rawahu al-Bayhaqi an Aisha. Hadithi ya 313, inna sadaqa, hakika sadaka, la tutfi'u an ahliha, uzima kunako watu wake waliotoa sadaka, harra kuburi, joto la kaburini. Wa innama, na kikapana vinginevyo, yastadhillu, atakuwa kimvulini, almu'min, muumini, yauma alqiyama, siku hiyo ya kiyama, fi dhilli sadaqati, katika kimvuli cha sadaka yake. Hapa hadithi hii kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, inna sadaqa la tutfi'u an ahliha harra kuburi, hakika sadaka inafuta au inazima joto la watu wa motoni, watu wa makaburini. Hadithi hii ni dhaifun. Na nukta ya pili, wa innama yastadhillu mu'minu yauma alqiyama fi dhilli sadaqati. Hadithi hii ni sahihun. Maneno haya ya mwisho au nukta ya mwisho ni sahihun. Wallahu a'lam. 314, innal abda, hakika mja, la yatakallama, huzungumza, bikalimatin, maneno, min ridwanillah, kwa kutaka au kwa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, La yulqi laha balan, kwamba halipimi katika kule kulitoa tamko hilo uzito wake. Yarfa'u Allah, basi kwa kutoa huko Allah atamnyanyua yeye biha, kwa hilo tamko lake, darajatan, nini daraja, kwamba yeye analizungumza lakini kule kulitamka tamko hilo kwa ajili ya Allah hapime mwenyewe kwamba nazungumza ili Mwenyezi Mungu hivi hivi, kwamba yeye anazungumza tu ili mradi kumridhia, kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamnyanyua yeye. Wa innal abda, na hakika mja, la yatakallama, anazungumza bikalimati, maneno, min sukhtillah, kutokana na kumkera Allah, kumkwaza Allah, la yulqi laha balan, wala halipimi tamko lake kutokana na kule kulitamka. Yahwi biha fi jahannam, basi atangukia kwa hayo maneno yake katika moto wa jahannam. Hadithi hii ni sahihun. Kwa hiyo watu wajichunge pindi wanapozungumza. Rawahu Ahmad. Hadithi inayofuata na hii itakuwa ya mwisho, ili tukija kuanza tutaanza 316. Inna rajula, hakika mtu, la ya'malu amala ahli janna, hutenda matendo ya watu wa peponi, fima yabidu linnas, katika yale ambayo anayoyadhihirisha kwa watu. Wa huwa min ahli nar, na aliyekuwa ni mtu wa motoni. Bimaana kwamba kiudhahir, kwa muonekano wa nje tunamwona kwamba matendo yake ni ya watu wa peponi, anaswali, anatoa nini, lakini kwa undani wake mtu huyu ni mtu wa motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu la ya'malu amal ahli nar, anaweza akatenda matendo ya watu wa motoni, fima yabidu linnas, kwa yale yanayodhihirisha kwa watu. Wa huwa min ahli janna, na wenda huyu mtu anaweza kawa ni miongoni mwa watu wa peponi. Kamwona fanya mambo fulani ya ajabu ajabu, kamwona kwamba huyu ni mtu wa motoni, kumbe yeye ni miongoni katika watu wa peponi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tuishie hapo bi'aunillah. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Mwenyezi Mungu atusamehe pale ambapo tulipokosea na Allah tulipe tulipopatia. Hakika sio kwa ujanja wetu wala kwa akili zetu, isipokuwa kwa taufiki ya Allah.